Tumekuwa na changamoto kubwa sana kwa vijana, si kwa kina mama. Vikundi vya kina mama vinafanya vizuri, lakini vya vijana, vijana wengi wamekuwa waoga kuchukua mikopo. Vijana wamekuwa waoga kuchukua mikopo, na hii inasababisha na vijana kuto kuseto eneo moja. Na masharti siku hizi sio makubwa, riba ipo. Mikopo ya vijana ina riba? Haina riba, lakini bado vijana wanasita sita kuchukua mikopo. Mkurugenzi wa Okoa alikuwa ananiambia hapa kwamba kuna maeneo haya mabaraza yanakotoka, lakini bado wanatamani kuongeza maeneo mengine, vijana wapatikane, vijana wengi zaidi kwa ajili ya kuwa empower, kuwapa elimu ya ujasiriamali kama mlivyosifia, elimu ya kujitambua, pamoja na kuwaunganisha na vyombo vya kifedha na masoko. Ni sisi vijana kuwa tayari na sisi tuwe mabalozi. Wakati wa kutegemea ajira ya serikali umepita, na kazi nzuri ni ya wewe mwenyewe kujiajiri. Unapojiajiri ndipo unapopata sapoti ya serikali. Tunaposema halmashauri inatoa mikopo, ni serikali inatoa mikopo kuwasaidia vijana wake. Okoa Generation oye! Naomba tuwe mabalozi, na sisi tunapofanya kazi vizuri kwenye vikundi vyetu, kwenye mabaraza yetu, ndipo vijana wengine watatamani. Lakini kama hatufanyi vizuri, tunazembea, vijana wengine tutawakatisha tamaa na hawatatamani kazi hizi. Vijana wako wengi sana mitaani, wengi wamesoma, wengi wana shughuli za kufanya, wana ubunifu, lakini wanasubiri serikali. Muda wa kusubiri serikali umepita. Tujitahidi kuanzisha shughuli zetu ili serikali iweze kututambua. Serikali kisha tutambua, itatupa sapoti kwa shughuli zetu tunazofanya. Na Okoa Generation kazi kubwa inayoifanya, inafanya kazi ya serikali ya kutuunganisha na vyombo vya kifedha na kututafutia, kutuunganisha na masoko. Wanapofanya kazi hiyo Okoa Generation, msifikiri wanafanya kutoka hewani, wanafanya kusaidia serikali ili vijana wetu wapate ajira ya kujiajiri wenyewe. Na bidhaa ambazo mnatengeneza sasa hivi ni bidhaa ambazo zinatakiwa sana na jamii. Nikiangalia tu kwa haraka haraka, nikizungusha macho kwenye mabanda haya, naona ubora wa bidhaa mlizozileta hapa upo ubora wa kutosheleza sana. Lakini kama ubora huu upo, je, bidhaa zetu tunazitangazaje? Bidhaa zetu au ofisi zetu ziko wapi? Si mbaya hata kama imejificha namna gani, lakini unaitangazaje hiyo bidhaa? Kuna vijana walikuwa wanatuburudisha hapa mwanzoni, tukawa tunakonyezana na afisa vijana pale. Wengi tukasema, wanatoka wapi? Arusha. Kumbe ni wa Monduli. Hiyo inaonyesha wazi kwamba nini? Hatujitangazi. Tunaweza tukawa na shughuli hapa, tunaweza kutafuta vijana nani Arusha. Kumbe vijana wa Monduli wapo na wameenea kweli kweli, wako vizuri. Sisi tunapotengeneza bidhaa, wao wanatengeneza mistari. Ni mgawanyo wa kazi, bado ni ajira. Si mnaona watu wanavyomeki kwenye muziki. Wapo vijana wako vizuri, wanagani mistari lakini wanakuwa vizuri, wanapata fedha. Tunachotaka kijana uwe na kitu cha kujivunia, uwe na kitu cha kuendesha maisha. Changamoto ambazo zimetajwa kwenye risala yenu, mimi kama nilivyotumwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nitazichukua na nitazifikisha mahali husika. Imetajwa eneo la kufanyia biashara. Imetajwa eneo la kufanyia biashara, japo nimeambiwa kwamba halmashauri imewapa eneo maeneo ya sokoni kwa ajili ya biashara. Kama halitoshelezi, pia tutalifikiria hilo, tutaliangalia, tutatathmini, nitalifikisha na tutalishughulikia ili vijana muwe na mahali pa kufanyia biashara.
Imetajwa pia upungufu wa masoko pamoja na linki ambao wenzetu wa Okoa wamewapa. Bado sisi kama serikali tunatakiwa tujitahidi sana kuwaunganisha na masoko mengine ili bidhaa zetu tunapotengeneza, jitihada zetu na juhudi zetu zisiwe bure. Na kitu ambacho kitatusaidia tupate masoko ya uhakika ni kufanya promotion ya bidhaa zetu, tuzitangaze, tuziboreshe. Nimeona packaging haina shida. Katika marketing kitu kama packaging ni kitu cha maana sana. Vifungashio. Vifungashio ni promo ya kutosha katika bidhaa tunazotengeneza. Nimeona hilo halina shida. Lakini tuzitangaze zaidi ili ikiwezekana tuziuze hata nje ya mkoa. Na katika kuzitangaza, nitoe rai kwa Okoa. Hebu mtuunganishe. Tuwe na siku ya maonyesho ya vijana na kina mama wa Monduli kila mwaka.
Limepita hilo. Na mimi nikiwa kama mkurugenzi naomba niseme kwamba hilo limepita. Kuanzia sasa hivi halmashauri tukishirikiana na Okoa tutakuwa tunaonyesha kila mwaka ni mwezi gani, ni tarehe ngapi, tutawaambia.
Asante sana. Iwepo siku ya vijana au akina mama wa Monduli wa kuonyesha bidhaa zao, ubunifu wao, na tuende mbali zaidi, tualike kutoka nje. Unajua, usipokuwa na ushindani uwezi, utabweteka, utasema mimi natengeneza vizuri zaidi. Lakini tukialika na wajasiriamali wengine kutoka nje, ndani ya mkoa na nje ya mkoa, tutapata challenge ambazo zitatukomaza na kutufunza bidhaa zetu tuboreshe namna gani. Tukiwa kuanzia asubuhi tunajenga mabanda, unabuku banda lako, unatangaza bidhaa zako, unazitangaza pale. Kila wageni tunaalika wageni mbalimbali, inakuwa ni siku ya wajasiriamali wa Monduli. Tutafika mbali na bidhaa zetu zitapendwa, nina uhakika zitapata masoko ya kutosha. Namshukuru mkurugenzi amenikubalia hilo, tutalifanyia kazi, litakuwa kubwa, tutalidesign vizuri sana kwa kushirikiana na idara ya maendeleo ya jamii, kwa kushirikiana na wadau wengine wa maendeleo, tutatengeneza hiyo siku ili tuwe na uwanja mpana wa kuonyesha bidhaa zetu. Naomba sana, ninaposema bidhaa zetu, basi si bidhaa tu za kutengeneza, hata wale vijana ambao wao wameamua kujikita kwenye mziki, tunataka nao wafanye promo yao ya kutosha, na sisi tuwasapoti. Mama pale amefanya vitu vyake, nasikia anatoka Arusha. Tunataka siku hiyo atokee wa Monduli. Kina mama mpo? Hamwezi kufanya vitu kama vile? Mnaweza eh? Mwiteni yule mama wa kochi, unaona kile nini kibuyu kile chenye moto, amejikwaa lakini akidondoki. Mimi amenikumbusha mbali sana. Enzi za Brenda nani yule?
Brenda Fassie.
Brenda Fassie. Mpaka na kipedo alichovaa. Yaani mama amejaribu kufanya promo ya kutosha sana. Nadhani alikuwa anamwangalia sana yule binti kipindi kile wakati wa uhai wake. Kwa hiyo nataka tu mtambue kwamba serikali iko pamoja na nyinyi kama vijana, na ubunifu mnaofanya, uzalishaji wa bidhaa hizi, si kwamba serikali haioni, inaona. Ndio maana mnaona Okoa wapo kwa ajili ya kuwa support, kwa ajili ya elimu ya ujasiriamali, kwa ajili ya kuwalinki na masoko na vyombo vya kifedha. Ndio maana mnaona vyombo vya kifedha viko hapa. Serikali inatambua na inapigania sana vijana muwe na kitu cha kufanya, muwe na shughuli ambayo mnaitegemea. Maana vijana ndio taifa lenyewe na si la kesho, la sasa. Tujitahidi. Kama kuna tatizo lolote, nimesikia kwenye risala pia kwamba mnaomba muwe na linki na idara mbalimbali za serikali. Kwa mfano imetajwa mifugo kwa wale wafugaji, na mimi hili nalichukua. Kama kuna uzembe ambao ulikuwa unatokea kwamba tuna kikundi cha ufugaji lakini afisa mifugo hakijui hicho kikundi wala hatoi sapoti yoyote wa kuwatembelea na kuwashauri, hilo naahidi kwamba litaisha.
Na mjitahidi, ofisi zile za serikali ni za kwenu. Kuna changamoto unapata, usisite kufika ofisini. Fika ofisini. Kama unaogopa kwenda ofisini, pitia idara ya maendeleo ya jamii, atakupeleka kwa afisa mifugo, atakupeleka kwa afisa kilimo, kokote unakotaka, ili uweze kupata msaada unaohitaji kwa wakati. Nazidiwa au naishiwa ya kuongea kwa sababu sijatembelea mabanda yenu, lakini nitakapotembelea, kwa sababu sitarudi hapa tena, nitakushauri hapo hapo kwenye banda kwa kitu nitakachokiona. Kama kuna weakness, nitakunong'oneza hapo hapo kwamba bidhaa yako hii ni nzuri sana, ili uweze kucompete kwenye soko, hebu boresha kitu fulani. Mnakubali kushauriwa? Mnakubali kushauriwa? Haya, kuna mashine nimeiona. Mmeiona hiyo mashine? Sijajua ni ya kusaga, si ni ya kufanya nini. Aliyeleta mashine ni ya nini? Ni ya kukoboa mahindi. Ni ya kukoboa mahindi eh? Okay. Na kupukuchua. Naamini wananchi wa wilaya hii ni wakulima. Sijajua ni ya shilingi ngapi, lakini hebu vijana unganeni. Unganeni, nendeni halmashauri, pateni mkopo, mnunue hii mashine. Afisa maendeleo yuko hapa. Iangalie ile mashine. Ile mashine lengo lake si upukuchue au kukoboa mahindi ya kwako. Unavizia wakulima wanapovuna, unaibeba tena ina matairi, unaisukuma, unafika pale, unamwambia bwana, kukupukuchulia mahindi gunia moja ni shilingi kadhaa, kukobolea ni shilingi kadhaa. Tuwe wabunifu, ni hela ile. Ile ni fedha. Fedha unayochukua kwenye mkopo haina riba. Ukisharudisha unaendelea kumake profit. Tusilale, si muda wa kulala. Tujitahidi kunoa vichwa vyetu, tubuni shughuli za kufanya zenye faida. Vijana we, nataka tu niwaambie neno moja. Hakuna jitihada inayopotea bure. Tujitahidi, ofisi za serikali hazijafungwa. Piteni mpate ushauri. Kama una changamoto, naomba sana mfike kwenye ofisi za serikali. Mheshimiwa DC pale ni msikivu sana na anaunganisha sana vijana, anawahamasisha sana iwe na, muwe na kitu cha kufanya. Msisite kumuona kwa lolote. Na haya ambayo mmeniambia mimi nitayafikisha kwa Mheshimiwa DC. Ninawashukuru sana kwa kunisikiliza. Vijana oye!
Oe! Baada ya kusikiliza maelezo kutoka kwa mgeni rasmi Mr. Colex Mwakwelu, tutasikiliza ofisi ya maendeleo ya jamii Monduli, na baada ya hapa tutaposhuka hapa chini tutaunganisha moja kwa moja kuanza kupita kila meza kwa ajili ya kutembelea mabanda yetu ya leo. Monduli oye!
Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni taarifa fupi ya Idara ya Maendeleo ya Jamii kwa shughuli walizozifanya za mikopo kwa mwaka wa fedha 2018/19, 2020, 2019/20. Halmashauri kwa mwaka wa fedha 2018/19 imetoa mkopo wa kiasi cha shilingi milioni 467,950 kwa vikundi 104, ikiwa vikundi 58 vya wanawake vyenye wanufaika 874, vikundi 42 vya vijana vyenye wanufaika 651 na vikundi 6 vya walemavu vyenye wanufaika 55. Kwa mwaka wa fedha 2019/20 mkopo wenye thamani ya milioni 60 umetolewa kwa vikundi 12, ikiwa vikundi vya wanawake ni 6, mkopo wenye thamani ya shilingi milioni 34, vijana vikundi 5, mkopo wenye thamani ya shilingi milioni 25 na walemavu kikundi kimoja, mkopo wenye thamani ya shilingi milioni 1. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuwajengea uwezo vijana, Halmashauri kupitia idara ya maendeleo ya jamii kwa kushirikiana na shirika la Okoa New Generation limefanikiwa kuunganisha vijana kwa kuunda mabaraza matatu ya vijana kutoka katika kata ya Monduli mjini, Lashaine na Engutoto yenye jumla ya wanachama 146, wanawake 74 na wanaume 102 na kuwapatia mafunzo ya ujasiriamali. Baada ya mafunzo, vijana waliweza kuandika andiko miradi ya kunenepesha mifugo, kilimo cha mboga mboga na upandaji wa miti. Maandiko mradi hayo yaliwezesha mabaraza mawili kupata mkopo wenye thamani ya shilingi milioni 7. Kwa kupitia mkopo huo, baraza moja limeweza kufanya marejesho ambalo linashughulika na unenepeshaji wa mifugo. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuwasilisha.
Jamani, pongezi kwa serikali ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania chini ya Halmashauri ya Monduli ya mjini. Pigeni makofi. Naona tulipoanza kuongea mamilioni jinsi ilivyokuwa ni baraka, na mvua na yenyewe imepiga makofi. Kwa hiyo kama msipopiga makofi, mvua imepiga makofi. Naomba sasa, ingawa kuna dalili ya mvua kama tunavyoona imeshashuka, nitaomba tuanze kupita kwenye meza moja baada ya nyingine, na tutakapopita nitaomba kila meza utakapofikiwa utaelezea kwa ufupi shughuli yenu mnao. Kwanza utajitambulisha, utaeleza kwa ufupi shughuli mnaofanya na mpaka sasa mna malengo gani, kwa ufupi tu, vitu kama hivyo vitatu.
Kwa majina naitwa Lea Liza, nimetoka katika shirika la Masai Stove and Solar. Sisi ni wamama wa kikundi na shirika letu la Masai Stove and Solar limeungana na kina mama kaskazini, mashariki na magharibi. Hapa tumetokea Monduli Juu na Ngarashi. Shirika letu linatujali sana wamama. Tunatengeneza hili jiko kama tunavyoona hapa, na si majiko tu, shirika linajali wamama. Tuna ng'ombe tunayenenepesha kila mwaka, wanachagua wamama 10, wanapata shilingi 200,000 kama mnavyotuona hapa. Mwenyekiti wetu ni mama anaitwa Esubati Leoseku. Sisi tunajiunga, tuna sola, na hii sola mama anapojenga jiko anapatiwa sola kwa shilingi 65,000 tu. Hii sola ina taa tatu, kuna ya taa 4, kuna ya taa 20, yani kuzunguka boma la Kimasai. Kwa hiyo sisi hapa wamama tuko juu, maana ingekuta taa sio hili shirika, mimi singeweza kusimama hapa kwenye umati wa watu. Ni kweli kweli kabisa. Jiko hili unavyoliona hapa, ukibandika tu hata chai ukaondoka kwenda kuosha labda vikombe, utakuta chai imemwagika. Kama hapa tumetengeneza tengeneza tu, hapa ni maboga haya tunayapika kwa kutumia hili jiko na halina moshi kabisa, kwa 100%. Kwa 100% halina moshi Tanzania nzima, mpaka huko Mwanza haya majiko yapo, Kenya, Uganda. Wamama tumepanda ndege kupitia haya ya majiko. Asante.
Matumizi ya kuni yakoje?
Matumizi ya kuni ni kidogo sana. Kama mama anaenda kuni, tulikuwa tunaenda kwenye mafiga matatu, tunaenda kila wiki, kila wiki, kila wiki. Sasa hivi kwa wiki mara moja unatumia miezi miwili mitatu. Kwa hiyo ni majiko ambayo hata udongo, mavi ya mbolea inatumika, hata mabua pia inatumika. Magunzi ndo usiseme, hapo umefika. Umeona eh? Gharama la kujenga ni 25,000 tu kwenye kijiji kilichofadhiliwa, lakini nje ya hapo ni 100,000 na unatusafirisha, lakini material yote ni ya shirika. Kwa hiyo shirika la Masai Stove and Solar limejali wamama sana, na kupitia hapo tumenufaika, maana tumepeleka watoto shule. Tumepeleka watoto shule kupitia shirika la Masai Stove and Solar. Maana utakaposafiri utapata posho, na mama hapo hali yote, na mama aingie hotelini kama baba. Lazima baba kachome nyama kidogo mpaka ije mfikie mama ni nusu.
Lakini sisi wamama tunafunga tumbo. Ayene ngene. Yaani unafunga tumbo. Ukishafunga tumbo unapata hiyo hela. Na ukishapata hiyo hela unasomesha mtoto wako kupitia nini? Mikono ya kina mama. Kwa kweli hili shirika linajali sana wamama sana sana sana. Na halina moshi kama hapa sasa hivi. Huko kijijini hatuna sola, hatuna umeme. Umeme bado hujafikia wana kijiji. Lakini kupitia hili shirika, mama ukiona utapenda mwenyewe. Utasema ngoja na mimi nihamie huko kijijini. Wamama wote mtoto.